Unapokuwa mgombea, matokeo ni mawili tu. La kwanza ni kushinda, lakini la pili ni kushindwa. Nikitathmini hali ya siasa ya jimbo la Chaani na nikitathmini hali ya mwenendo wa upigaji kura, kadhalika nikitathmini hali ya taarifa mbalimbali za kisiasa zilizoko kwenye jamii, basi zinaakisi kusema kwamba jimbo hili la Chaani si udiwani, si uwakilishi, si ubunge, si urais wa Zanzibar wala urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ujumla sote tutashinda na tutashinda vizuri sana. Hayo ndiyo matumaini yangu. Kwanza nilishatoa wito kwa wananchi kuendelea kujitokeza, lakini pili ni waombe tu wananchi mara baada ya matokeo kutangazwa, basi pale tunaposherekea tujitahidi kusherekea kwa amani, tusije tukawa tumeweza kudhibiti hali ya usalama wetu kabla na wakati wa uchaguzi, lakini tukashindwa kudhibiti furaha zetu baada ya uchaguzi na hatimaye zikaleta madhara ambayo yakasababisha changamoto kwetu au kwa watu wengi. Wito wangu kwa wananchi wote ambao wana sifa ya kupiga kura na ambao bado hawajatumia haki yao hadi sasa, kwanza ni waombe waendelee kujitokeza kwa wingi na kwa namna ambavyo walishajika wakati tukifanya kampeni, basi matumaini yangu kwamba wataendelea kushajika pia kuja kuendelea na uchaguzi au kupiga kura ili kuweza kutuchagua viongozi ambao wanatokana na Chama cha Mapinduzi ambao ndio dira sahihi kwa jimbo letu, wadi zetu, lakini pia upande wa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wa matayarisho ya mamlaka ya uchaguzi kwa ujumla, tukilinganisha na baadhi ya chaguzi, naona hali kwa ujumla iko vizuri. Changamoto za hapa na pale, hakuna uchaguzi ambayo inakosekana, lakini unapima uzito wa changamoto na ukubwa wa mafanikio, basi tunajikuta mafanikio ni makubwa zaidi kuliko changamoto. Kwa hiyo kwa msingi huo tunasema kwamba maandalizi yamekwenda vizuri, na ndio maana hata wananchi pia nao wamekuwa hawana changamoto ya kuja na kuweza kupiga kura zao. Matumaini yangu kwamba wananchi wataendelea kujitokeza kwa wingi wale waliobaki, kwa sababu kama tunavyofahamu baadhi ya wananchi asubuhi akiamka kwanza aende kidogo shambani angalau aweze kupata kile ambacho atakuja kula mchana na jioni, lakini wapo wengine wana dharura mbalimbali. Lakini pia hasa kwa mfano wa kituo chetu hichi, wapo wananchi wengi ambao wanaishi mjini lakini wanapiga kura katika kituo hiki kwa sababu ni eneo la asili yao na wasingependa kuhama hilo eneo. Kwa hiyo hao wote wataendelea kuja na tunaamini kwamba watajitokeza kwa asilimia kubwa sana kuja kupiga kura na hatimaye kuhakikisha kwamba uchaguzi huu na wao wanakuwa sehemu ya mafanikio ya mabadiliko yanayokuja.
Tangu tumeanza mpaka sasa, namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wameitika kwa wito mkubwa, wamefika kutimiza jukumu lao la msingi, wako hapa na utaratibu wote unaendelea kama ulivyopangwa. Na mpaka sasa hivi watu wote wamehudhuria, watu wenye mahitaji maalum ikiwemo wazee, mama, wakina mama ambao wana watoto wadogo, lakini hatujapata changamoto bado ya watu kama vilema pamoja na watu wasioona. Lakini wazee ambao umri umesogea sana pamoja na kina mama ambao wana watoto wajawazito tumewapata na tumewashughulikia tayari, wameshamaliza zoezi. Bado watu wanazidi kuingia kwa sababu hali mnayoiona hapa ni kundi kubwa sana la watu ambao tayari wamekwisha kupungua. Mwanzo walikuja wengi sana, lakini tunajitahidi kwenda nao kwa haraka ili zoezi liwahi kuisha pia. Lakini pia bado watu wengi zaidi wanazidi kuingia nasi tunazidi kuwahudumia zaidi. Bado hatuwezi kusema kwamba tukakadiria asilimia kwa haraka haraka, lakini naweza kusema takriban asilimia 25 mpaka 30 tumekamilisha. Takriban wapiga kura 800 mpaka 900 kwa mahesabu ya haraka haraka. Maoni yangu mimi ni kwamba watu tu watulie, wafuate utaratibu, kwa sababu kutulia kwao na kufuata utaratibu ndio jambo pekee ambalo inaenda kutupa amani. Maana bila kufuata utaratibu na bila watu kutulia kufuata sheria ndio jambo pekee ambalo linaweza likafanya pasiwe na amani. Lakini kama wataendelea na utulivu huu walioonyesha, basi zoezi ni jepesi na litaenda sawa kabisa. Hayo ndio maoni yangu.